Ili kupunguza changamoto ya uharibifu wa miundombinu ya maji, wakala wa maji na usafi wa mazingira RUWASA wilaya Meatu wameshauriwa kuendelea kujenga miundombinu ya kunyweshea mifugo ili kupunguza adha ya mifugo kutembea umbali mrefu kutafuta maji. Taarifa ya Samira Yusuf kutoka mkoani Simiyu inafafanua zaidi.
Ushauri huo umetolewa na mkuu wa mkoa Simiyu Dr. Yahya Nawanda wakati wa ziara ya kukagua miradi ya maji wilayani hapo, ambapo wananchi wa kata ya Mwabuma wameeleza namna ambavyo kujengwa kwa bwawa la kunyweshea mifugo kumeondoa adha ya kutembea umbali mrefu.
Tulikuwa tunaamka asubuhi na mapema kufuata maji mbali, ila kwa sasa mama ametujalia neema, maji ametusogezea hapa. Vile vile sisi ni wafugaji wa ng'ombe. Tumeshukuru sana, tumejengewa pale bwawa nani tangi la bwawa la kunywesha maji, tuondokane na umbali wa kwenda mtoni kunywesha ng'ombe.
Tumeshukuru sana kutuletea maji. Sasa hivi tumeshukuru tena sana sana sana. Tulikuwa tunachotea maji mbali, saa hizi tumekaribiwa maji.
Si tu mifugo itanufaika na mradi huo, pia zaidi ya wananchi 6,000 watanufaika na kukamilika kwa mradi huo wa maji uliogharimu kiasi cha shilingi milioni 600.
934. Shughuli ambazo anatarajia kuzifanya kama tunavyoona, kujenga tenki ambayo ni la surface lenye ujazo wa lita 100,000, mtandao wa maji ya bomba ambapo kutoka kwenye chanzo mpaka kwenye tenki kuna kilomita 3 na kutoka kwenye tenki kwenda kwa wananchi kuna kilomita 14, kilomita 24. Vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutajenga vituo vya maji 8 ambavyo tayari vishajengwa, pump house imeshajengwa, kisima kimeshachimbwa. Lakini vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutajenga stand pipe ambapo tumeweka upande wa kijiji cha Baluli ambapo kilikuwa kipo kwenye mradi huu. Lakini vile vile tunahamasisha wananchi kuunganishiwa maji majumbani. Kuna wananchi 30 wataunganishiwa maji majumbani.
Akikagua mradi huo, mkuu wa mkoa Simiyu Dr. Yahya Nawanda amesema awali kulikuwa na changamoto ya wafugaji kuharibu miundombinu ya maji kwa kuchepua maji, ambayo kwa sasa itakoma kutokana na serikali kujenga mabwawa ya kunyweshea mifugo.
Kwenye maeneo ambayo wafugaji wapo, ni muhimu sana tukijizatiti tukaweka sehemu ya wao kuwa wananyweshea mifugo yao. Hii inasaidia sana kuhakikisha miundombinu yetu tunailinda, kwa sababu hawatakuwa na mashaka yoyote na hawatakuwa na tamaa ya kuanza kuharibu miundombinu ili waweze kunyweshea mifugo yao.
Asante sana Samira Yusuf kwa taarifa hiyo tokea hapo mkoani Simiyu. Kuelekea maadhimisho ya siku ya kupinga utumikishwaji wa watoto duniani, mtandao wa kupinga utumikishwaji wa watoto nchini kwa kushirikiana na serikali kupitia ofisi ya waziri mkuu wamepanga kufanya kampeni ya uelimishaji kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ili kutoa elimu juu ya athari za kutumikisha watoto. Taarifa zaidi imeandaliwa na Rachel Chacha.
Hayo yamesemwa leo jijini Dar es Salaam na mjumbe wa bodi na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya maadhimisho hayo Ibrahim Samata, wakati akizungumza juu ya maadhimisho yanayotarajiwa kufanyika mkoani Simiyu na kuadhimishwa kila ifikapo tarehe 12 ya mwezi wa 6, yakiongozwa na kauli mbiu isemayo tuchukue hatua kulingana na ahadi zetu, utumikishwaji wa watoto.
Kupitia kauli mbiu ya mwaka huu, mtandao wetu unaendelea kuhamasisha jamii kuheshimu masuala mazima ya haki za binadamu katika masuala ya kazi na ajira, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 na Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984, sheria, sera, miongozo mbalimbali ambayo kwa namna moja ama nyingine inalinda haki za mtoto.
Kwa upande wake, mjumbe wa bodi na mkurugenzi wa taasisi ya Genesis for Children Organization Irene Nelson ameeleza kuwa ili kukomesha utumikishwaji wa watoto nchini, mtandao umetoa mapendekezo kadhaa ikiwemo serikali kuendelea kuhakikisha kuwa utekelezaji wa mikakati ya kutokomeza utumikishwaji wa watoto uliowekwa kwenye mipango na mikakati ya kitaifa unapewa kipaumbele katika ngazi za sekta zote.
Kwa upande wa mtandao wa kupinga ajira kwa watoto, tumepanga kila mwaka sasa tutakuwa na mjadala wa kitaifa wa kuangalia utekelezaji wa jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali na wadau wengine katika kutokomeza utukumishaji wa watoto nchini, ambao umekuwa ni shida haswa kwa hapa nchini na ukiangalia pia hata kwa mataifa pia mengine.
Naye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi mtandao wa kuzuia utumikishwaji watoto Dr. Katanta Simwaza amefafanua kuwa takribani watoto milioni 5 nchini, yaani mtoto mmoja kati ya wanne, wapo katika ajira.
Tunapoongelea masuala hayo, ni vizuri pia tukaangalia affirmatively katika mtazamo, katika jicho la kipekee. Sawa, tunaongelea masuala ya utumikishaji wa watoto kwa sababu unaweza kuta kwamba ni rahisi, kwa sababu mara nyingi mipango mingi imekuwa tukiongelea watoto tunafikiria zaidi watoto wa nini? Wa kike. Tusiwasahau watoto wa kiume, kwa sababu hasa katika masuala ya utumikishwaji wao ndio wahanga wakubwa sana.
Asante sana Recho Chacha kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari na mimi ni Godwin Mawanja. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Serikali ya Tanzania na taasisi za uwekezaji wa miundombinu Afrika wakubaliana kuendeleza huduma za bandari Zanzibar.